Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu na dini ya haki kwa makusudio mazima ya kuweza kushinda na kuweza kuwazindua watu na kuwatoa katika kina kinene kabisa cha ushirikina na kuwaleta katika mwangaza wa nuru, yani nuru ya Uislamu. Leo na mada fupi, mada ambayo inaeleza miujiza ya Bwana Yesu. Je, yaweza kumfanya yeye kuwa Mungu? Kwa maana ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wao baadhi wanaamini kwamba kwa miujiza ambayo Bwana Yesu alikuwa akiifanya, wengi wanaamini kwamba kwa miujiza ile mwenye uwezo wa kuifanya ni Mungu na yeye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tutacheki miujiza kwa mujibu wa vitabu vya kale tuone kwamba je, miujiza hiyo Yesu alikuwa akiifanya kwa uwezo wake ama alikuwa akifanya kwa uwezo wa Mungu? Kwa hiyo tutaangalia. Kwa nini? Kwa sababu pia ipo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inapatikana katika Sahihi Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma minal anbiya'i nabiyyun illa u'tiya minal ayati ma mithlu an amana alayhi albashar wa innama kana ma utituhu wahyan awhahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, there was no prophet among the prophet but was given miracle because of its people had security or had belief. But what I have been given is the divine revelation which Allah has revealed to me. So I hope that my followers will be more than those of any prophet on the day of resurrection. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna nabii yoyote katika manabii waliotangulia isipokuwa Mwenyezi Mungu alimpa miujiza. Kwa miujiza hiyo ili wanadamu ama wale wafuasi waweze kuamini kuwa huwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kupitia ile miujiza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa inna ma kana ma utituhu wahyan awhahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama. Mtume yeye anajisifu anasema, lakini muujiza niliopewa mimi ni wahai, yani ufunuo, Qur'ani iliyofunuliwa kwangu, na naamini natarajia siku ya kiyama nitakuwa na wafuasi wengi kuliko mtume yoyote katika siku ya kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anasema muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Kwa hiyo madai ya manabii kufanya miujiza pia mtume ameeleza, lakini muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na yeye amefanya miujiza mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza aliyoifanya, zipo baadhi ya hadithi zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye alifufua tena kipindi cha zama watu wa Adi, yani ni watu wa zamani sana, katika kabila la Amalek ambayo ilikuwa ni Yemen zamani. Ni muujiza mkubwa sana, lakini Waislamu hatuitangazi miujiza kama miujiza kumfanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa labda na yeye ana mfano wa kuwa sawa na Mungu ama ni Mungu, kwa maana tunaamini kwamba miujiza haitendeki ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lengo leo sio kueleza miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila nataka tuone katika vitabu vya kale Yesu alifanya miujiza kwa uwezo wa nani? Je, ni uwezo wake mwenyewe? Na alipofanya miujiza ni kweli kuna sehemu aliweza yeye kama yeye? Hapo ndio tutaamini kwamba inawezekana misunderstanding za watu kutoyafahamu maandiko ya kale wanaweza wakakosea kwa maana ya kuingiza sifa ambazo hazimfai Bwana Yesu. Kwa hiyo tutaangalia miongoni mwa miujiza ambayo Bwana Yesu ameifanya na tutaonyesha wazi kwamba maandiko yanasemaje juu ya uwezo aliyokuwa akiufanya Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo pia tumechukulia hadithi kwa maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kwamba ni kweli manabii waliotangulia walipewa miujiza kwa sababu wale watu waliokuwa wakiwafata ili waweze kuamini kwamba huyu ni mtume kupitia miujiza. Lakini miujiza iliyokuwa ya muda, kwa sababu leo sisi Waislamu tunaamini kwamba manabii walifanya miujiza. Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliigawa bahari, lakini leo ukiambiwa uthibitishe Musa anaigawaje bahari? Huwezi. Lakini maandiko yapo yanaonyesha kumbukumbu, na tunaamini ni muujiza ambao ulitokea na wakati wake umepita. Tunaamini pia wapo baadhi ya manabii ambao walifanya miujiza, wapo waliofufua, unaona, wapo ambao walifanya miujiza mbalimbali ya kuponyesha wagonjwa, akiwemo Nabii Isa mwenyewe. Qur'ani pia inakiri hivyo kwamba aliwaponyesha vilema, wenye mbalanga, lakini hayo yote aliyafanya kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukiyazungumza tu ndani ya Qur'ani, ndugu zetu hawawezi kufahamu, lakini vizuri tuelezee hata Yesu alivyofufua katika vitabu vya kale, je, alifanya kwa uwezo wake? Sasa tutaangalia maandiko, kwa maana sisi kama Waislamu tunaamini muujiza wa Qur'ani unaendelea, na ndio maana leo wataalamu wanasema al-mu'jizatul khalida, the living miracle. Kwa hiyo ni muujiza ambao unaishi na utaendelea kuishi, the eternal living miracle. Kwa hiyo ni muujiza ambao unaendelea kuishi mpaka kiama kitaingia, hatuna mashaka juu ya hilo. Lakini miujiza iliyofanywa na manabii wa kale ni miujiza tu iliyokuwa inapita, lakini muujiza wa Qur'ani unaendelea. Kwa hiyo leo si muujiza wa Qur'ani, leo tunaelezea muujiza aliofanya Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu. Sasa nitatoa mfano tu kwa wasomaji pia. Utafunua kitabu cha Yohana sura ile ya 11 aya 38, nitainukuu hapa. Inasema hivi: basi Yesu hali ya kiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye lile kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe liliwekwa juu yake. Sasa hapa enzi za Mayahudi zamani makaburi hayakuwa yakichimbwa chini, makaburi yalikuwa ni mapango. Imana ni pango linachimbwa alafu nawekwa jiwe linazibwa, ndio makaburi ya Wayahudi zamani. Kwa hiyo kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro, yeye alikufa. Lakini baada ya muda, nafupisha maandiko tu, ila taanzia nyuma kidogo, ila nimeanzia 38 kuonyesha tukio moja kwa moja ambao Bwana Yesu alilifanya. Kwa hiyo baada ya Yesu kusikia Lazaro amekufa, akawa na dada yake anaitwa Marta, alimfuata Bwana Yesu, akawa anamuelezea habari za ndugu yake aliyekufa ambaye ni mdogo wake. Yesu baada ya kusikia akaugua nafsini mwake, bimaana akasikitika katika moyo wake, akaliendea lile kaburi, nalo lilikuwa tayari limewekwa jiwe juu yake. Hii ni Yohana kuanzia 11 kuanzia aya 38. Sasa ukienda aya ya 39, hapa Bwana Yesu inaonekana baada ya kufika pale katika lile jiwe, akalikuta lile jiwe limefunikwa kama ilivyokuwa desturi ya makaburi ya Mayahudi. Sasa baada ya kuamrisha akamwambia liondoeni lile jiwe, lakini Yesu kabla hajafanya hivyo, inasema Yesu akasema liondoeni lile jiwe. Marta dada yake yule aliyekufa akamwambia, Bwana, ananuka sasa, kwa maana ni amekuwa maiti siku 4. Kwa hiyo yule Marta ambaye ni dada yake yule aliyekufa akawa anamwambia Bwana Yesu kwamba kama jiwe litaondolewa, maana yake huyo mtu ananuka kwa sababu tayari ni maiti kwa muda wa siku 4. Sasa wakati maneno haya anaambiwa Bwana Yesu, Yesu akamwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Marta anajibiwa na Bwana Yesu kwamba ukiamini utauona, kwamba sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu, mimi sijakwambia. Kwa hiyo Yesu alifanya mjadala kabla, ndipo akaja sasa kufanya huo muujiza. Baada ya kufanya muujiza huo sasa, wakati anataka kuufanya sasa, wakati anajibizana na huyu Marta, basi akasema wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akisema. Sasa kama ingekuwa Bwana Yesu yeye mwenyewe alikuwa akifanya muujiza, asingeinua macho juu. Bi maana kuinua macho juu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Kwa hiyo Bwana Yesu anainua macho yake juu mbinguni akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu naliwaambia haya. Kwa ajili ya mkutano huu naliwaambia maneno haya, hao waliohudhuria wapate kujua kwamba wewe ndiye uliyenituma. Sasa hapa ni ushahidi wazi kwamba hata huo muujiza kabla hajaufanya Yesu, kwanza anamuomba Mungu na kuwaaminisha wale watu. Maneno ya Mtume swalla sallam anakiri kabisa kwamba ma minal anbiya'i nabiyyun illa utiya minal ayati ma mithlu an amana alayhi albashar, kwamba hakuna nabii yoyote aliyotangulia isipokuwa Mwenyezi Mungu alimpa muujiza, kwamba kwa muujiza huo ili watu wake waweze kuamini. Maneno haya Bwana Yesu anayathibitisha kwamba na yeye wakati anataka watu waamini waliohudhuria katika mkutano, anawaambia Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua kuwa wewe siku zote Wewe siku zote wanisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu naliyasema haya ili hawa waliohudhuria wasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwanza hapa anaonyesha wazi kwamba Yesu hana cheo cha uungu, yeye ni mtumishi katumwa na Mungu, na hata anapomuomba Mungu havuki mipaka. Kwa hiyo baada ya maneno ya Bwana Yesu aliposema kwamba nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu naliwaambia hao waliohudhuria ya kwamba watambue ya kuwa na wasadiki ya kuwa wewe ndiye uliyenituma. Sasa Yesu anasema Mungu ndiye aliyemtuma, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu akisema, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, naye hali ya kuwa amefungwa sanda mikononi na miguuni, na uso wake umevalishwa leso. Yesu akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Sasa tunaona huu ni muujiza wa Bwana Yesu ambaye aliufanya mwenyewe kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na aliwasadikishia watu ambao walikuwa nao wanafunzi wake na waliohudhuria kwamba Bwana Yesu anayafanya yale kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, watu waamini kwamba Yesu katumwa na Mungu. Sasa kwa muujiza ule Lazaro alifufuka na watu wakamfungua sanda. Maana kwamba wale walikuwa ni Waislamu, kwa sababu wasingekuwa Waislamu wasingefunguliwa sanda, kwa sababu hizi taratibu za watu kuzikwa na sanda ni Waislamu. Tofauti na hapo wenzetu huwa wanazikwa na mavazi yao. Kwa hiyo ni uthibitisho pia kwamba hata hao wafuasi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo Lazaro pia alikuwa ni Muislamu. Kwa maana gani? Hata mazingira tu yanaonyesha wazi kabisa hata yule maiti alifunguliwa sanda, hakufunguliwa suti wala vazi la namna yote. Kwanza hapa tunathibitisha kwamba wanafunzi wa Bwana Yesu, wafuasi wa Bwana Yesu walikuwa ni Waislamu. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini vingine vile pia inawezekana kwa upande wa wenzetu hapo wasinielewe vizuri. Itabidi tuwaulize wale wa kipindi chao baada ya Yesu kuondoka, watu walikuwa wanaamini kwamba miujiza Bwana Yesu alikuwa anaifanya kwa akili yake. Natoa andiko lingine la uthibitisho. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 aya 22, nitainukuu hapa, inasema: enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Huu ni uthibitisho kwamba hata watu wa Bwana Yesu wenyewe, Yesu, kitabu cha Matendo, kitabu ambacho kimeandikwa wakati Yesu kashaondoka, kilikuja baadaye. Imana mpaka hata taratibu za Yesu kuondoka wakati anapaa mpaka anawacha wanafunzi, bado watu walikuwa wanajua kwamba Yesu alifanya miujiza, lakini miujiza ile hakuifanya yeye kama yeye, isipokuwa miujiza ile aliifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa tunaamini ya wazi kwamba wakati andiko hili narudia tena kulinukuu kama msisitizo, ili watu waamini kwamba Waislamu sisi kuyasoma haya maandiko hatuyasomi aidha kwa kuyapotoa maana zake, isipokuwa tunaangalia muktadha wa maandiko yenyewe na maana zake yanayothibitisha ukweli unaonyesha kwamba Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu yeye hakufanya muujiza yeye kama yeye, na nitaonyesha mfano sehemu ambao Yesu alifanya muujiza akashindwa. Yaani watu waamini hivyo, na haya maandiko huwa hayasomwi. Inawezekana pia wasiokuwa Waislamu haya maandiko yakawa ni mapya kwao, kwa sababu huwa hayasomwi haya, kwa sababu yanaonekana yanamuonyesha Yesu ule usahihi wake aliyokuwa nao. Narudia tena kitabu cha Matendo. Enyi waume wa Israeli, hii ni Matendo 2:22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kati yenu kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Kwa hiyo miujiza aliyofanya Bwana Yesu hakuifanya yeye kama yeye, kwa maana miujiza aliyoifanya ameifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimtumia mkono wa Bwana Yesu ili aweze kufanya miujiza, watu waamini kwamba Yesu katumwa na Mungu na alikuwa akifanya kazi ambao aliagizwa na Mungu. Hawezi kuwa Mungu na hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa maana hiyo. Sasa nitaonyesha baadhi ya maandiko ambayo Yesu mwenyewe aliwahi kushindwa. Tatoa mfano. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 6 aya ya 5 inasema hivi: wala hakuweza kufanya muujiza wowote isipokuwa aliwekea mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Kuna sehemu Yesu alienda kwa ajili ya kufanya miujiza, lakini baada ya kufanya akashindwa ile miujiza. Baada ya kushindwa ikabidi tu aombee watu dua, kuwekea mikono, tena watu wachache ndio ambao aliwaponya, bi maana kuna wengi aliwashindwa. Huu ni mfano kwamba Anacholifanya Bwana Yesu anafanya kwa uwezo wa Mungu, na Mungu akiwa hataki basi hawezi kufanikiwa. Sasa hili ni andiko nalirudia tena, alafu nitaonyesha andiko lingine ambalo linaonyesha kabisa Yesu kuonyesha kwamba yeye aliwahi kufanya kwa kubahatisha. Kwa maana kuna mambo unaweza ukafanya kwa kubahatisha, kwa maana huna uhakika kwamba yatakuwa sawa mpaka aidha urudie tena. Narudia tena andiko la Marko sura ya 6 aya ya 5. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote. Kwanza hii ndio pointi ya kwanza. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote isipokuwa, yani mbadala yake sasa, isipokuwa aliwawekea wagonjwa, yani aliweka mikono kwa wagonjwa wachache akawaponya. Maana yake ukiambiwa wachache, maana yake wapo wengi. Kinyume cha wachache ni wengi. Akawaponya, maana yake kuna wengi alishindwa kuwaponya. Sasa watu kwa maandiko haya ambao huwa hayasomwi haya, inawezekana kwa sasa hivi watu wakiyapitia maandiko haya kiusahihi kama tunavyofundisha Uislamu, sababu lengo letu watu wajue, hulazimishwe kuwa Muislamu, isipokuwa wewe mwenyewe ukielewa unakaribishwa katika Uislamu. Sasa tunaona hapa Yesu alishindwa kufanya muujiza kwa sababu kama angekuwa, yapo maandiko Yesu anasema mimi siwezi kulifanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa maana siyatafuti mapenzi yangu bali yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu hawezi kufanya jambo lolote yeye kama yeye, kwa sababu inawezekana mtu akategemea kumuomba Yesu kwamba nakuomba Yesu nisaidie jambo fulani, wakati yeye Yesu mwenyewe naye anamuomba Mungu, naye kuna kipindi anamuomba Mungu na Mungu asimpe vile vile. Kwa hiyo pia ni kuonyesha wazi kabisa sisi kama Waislamu kila tunapolitaka jambo tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, kwamba hakuna hila wala ujanja wala nguvu isipokuwa atake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Yesu naye pia mambo hayo, kwa sababu naye alikuwa ni mtu, tofauti yake yeye na sisi alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtadhihirisha pia kwa andiko lingine. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 8 aya ya 22, nataka haya maandiko watu wayapitie. Haya na uhakika kabisa haya hayajasemwa hapa kwetu, hayajasemwa haya. Ni maandiko ambayo unaweza ukaona ni mapya lakini ni ya zamani, lakini watu huwa hawasomei maandiko haya. Marko sura ya 8 aya 22. Wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse. Bi maana Yesu alipita sehemu moja inaitwa Bethsaida. Baada ya kufika, kuna watu walikuwa na mgonjwa wao ambao ni kipofu, lakini walisikia habari za Yesu, wakamleta kwa Yesu walau wamguse, wakiwa wanaamini atapona. Walikuwa na imani sahihi kabisa. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate juu ya macho yake, akamwekea mikono juu yake, akamuuliza, waona kitu? Sasa huyu ni mgonjwa ambaye ni kipofu, haoni. Bwana Yesu alimtemea mate. Baada ya kumtemea mate, akamtoa nje ya kijiji. Baada ya kumwekea mikono yake katika macho yake, baada ya hapo akamuuliza, waona kitu? Sasa sikiliza majibu yatakayokuja. Baada ya Yesu kumuuliza yule kipofu, kwa maana sasa ndio anamponya, lakini sasa anamuuliza kwa sababu angekuwa na uhakika kama yule atakuwa amepona moja kwa moja, wala asingekuwa na mashaka ya kumuuliza unaona. Maana yake angemwambia nenda umepona. Lakini Yesu akamuuliza waona kitu? Yani kama vile anafanya testi, kama vile unapeleka gari lako kwa fundi makenika, analitengeneza afu baadaye anapiga raundi kidogo, analitesti liko sawa. Akiona vyombo havikai sawa, anarudi tena, anapiga spana, anafungua, anaanza kutengeneza upya. Ndio mfano wa hapa. Akatazama juu yule kipofu sasa, akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Yani akawa macho yake anaona vitu, yani watu wanawaona kama vile miti inatembea hivi. Ndipo akamtemea mate tena. Kwa hiyo akaweka mikono juu yake, juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vitu vyote waziwazi. Kwa hiyo ina maana hakuweza yule mgonjwa kupona kwa mara moja, lakini aliweza kupona baada ya kutemewa mate tena na kufanyiwa uponyaji tena. Hii ni kuonyesha wazi kabisa kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, alifanya miujiza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kinyume cha Mungu alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote. Na ndio maana nimedhihirisha kwamba Yesu kuna baadhi ya miujiza alishindwa.
Nimenukuu maandiko katika kitabu cha Marko sura ya 6 aya ya 5 mpaka aya ya 6 na pia katika kitabu cha Marko sura ya 8 aya 22 mpaka aya ya 25. Ndio maana wataalamu wasomi wanasema the gospel shows that Jesus was not powerful. He had some limitation. Mark tells us that his gospel that Jesus was unable to do any powerful work in his hometown. Hapa tunaambiwa kwamba inaonyesha wazi kwamba Yesu alikuwa na kiwango, anafikia kiwango ukomo, ana limit kwamba kuna baadhi ya mambo alikuwa hayawezi, na ndio maana alishindwa kufanya muujiza katika mji wake mwenyewe. Huu ndio ukweli kwamba Yesu kama Yesu, sisi tunaamini Waislamu kwamba tunampenda Bwana Yesu na Wakristo wanampenda Bwana Yesu, lakini sisi tunampenda kwa haki zake alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume swalla salam aliposema ma minal anbiya'i nabiyyun illa u'tiya minal ayati ma mithli an amana alayhi albashar wa innama kana ma utituhu wahyan awhahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyamah. There was no prophet among the prophet but was given miracle because of it is wonderful. Sasa hapa tunaona kwamba miujiza kama miujiza, mtume hapa anatuambia kwamba hakuna mtume yoyote bali alipewa muujiza, lakini miongoni mwa hiyo miujiza Mwenyezi Mungu alifanya hivyo kwamba ile miujiza iwe sababu ya wafuasi waweze kuamini huyu katumwa na Mungu, kwa sababu anayoyafanya ni mambo ambayo si mambo ya kawaida, kwa hiyo watu waamini. Lakini tunaona miujiza pia hii ambayo manabii walifanya ilikuwa ni miujiza ya wakati tu ambao ilipita tu kwa muda ambao hauna uwezo wa kuendelea muujiza huo. Kwa hiyo tunaisoma kwenye maandiko kama tunavyosoma habari za Musa, tunavyosoma habari za mitume wengine ambao walifanya miujiza mbalimbali. Lakini muujiza wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Qur'ani, huu ni muujiza wenye kuendelea mpaka kiyama kitaendelea. Leo nitatoa mfano mmoja tu. Nitatoa mfano mmoja. Ukisoma ndani ya Qur'an, ukisoma Qur'ani surati Rad aya ya 40, aya ya 40, utakuta kuna maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema ambao Qur'ani yote nzima, namalizia hapo kwamba natoa mfano tu wa muujiza kwamba Qur'ani yenyewe inaeleza mpaka mwaka mtume aliyozaliwa, umri wake, kipindi anachukua utume mpaka anakufa, alikufa na miaka mingapi. Yaani Qur'ani kimahesabu ya muujiza wa Qur'ani, Qur'ani inasema. Inasema wapi? Ukitafuta aya unaweza ukakosa. Sikiliza, kuna aya tatu ndani ya Qur'ani, aya tatu tu, yaani kuna maneno matatu ndani ya Qur'ani yanafanana. Neno la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Radi aya ya 40, sura ya 13 aya 40, Mwenyezi Mungu anasema, anawaambia watu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maelezo yake kuna neno moja, wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'aduhum au natawafayannaka. Mtume anaahidiwa, anaambiwa, ewe mtume, kama tutakuonyesha yale tuliowaahidi waliokufuru kwamba wataadhibiwa, kama tutakuonyesha au tusipokuonyesha tukakukifisha kabla ya kuyaona hayo, mtume anaambiwa bado ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kutimia wale kuadhibiwa, hata kama mtume atakufa yale yaliyoahidiwa, hata kama mtume hayupo, adhabu zitawafikia. Sasa kuna neno au natawafayannaka. Hili neno limerudiwa ndani ya Qur'ani mara tatu tu. Limerudiwa katika sura ya 10, surati Yunus aya ya 46, na katika surati Radi yenyewe aya ya 40, na pia katika sura ya 40 aya ya 77. Nisikilize vizuri, nataka ujue hizi namba za sura. Kwanza ni sura ya 10 aya ya 46, na sura ya 13 aya ya 40, na sura ya 40 aya ya 77. Sasa angalia hizi namba za sura. Sura ya 10 hapa maana yake ni miaka 10 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba 10 inawakilisha miaka 10 ya utume, mtume akiwa Madina. Hii namba 10 inawakilisha miaka ya utume mtume akiwa Madina, akiwa mtume. Lakini sura ya 13 inawakilisha miaka 13 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka. Bi maana mtume akiwa mtume, maana yake miaka 13 aliishi katika utume akiwa Maka. Lakini miaka 10 alimalizia Madina. Lakini pia sura ya 40 aya ya 77, 40 inawakilisha umri wa mtume Aliyopatia utume. Sasa kwa nini tutapata hapa na miaka ambayo mtume, idadi ya miaka ambayo alikufa? Ukichukua 10 jumlisha 13 unapata 23. Ni miaka ya utume yote aliyetumikia mtume, miaka 23. Lakini ukijumlisha 23 jumlisha 40 unapata 63, ndiyo umri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muujiza wa Qur'an. Lakini leo mada tulielezea juu ya muujiza wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kwamba miujiza haimfanyi Bwana Yesu kuwa yeye ni sawa na Mungu ama mwana wa Mungu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.